Katika mwendelezo wa suala la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Tundu Antipas Lissu kukamatwa kule mkoani Ruvuma na kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kisha kupelekwa mahakamani kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo tuhuma ya ugaidi. Mwanasheria ambaye ni maarufu sana nchini Boniface Anyisile Mwabukusi ambaye pia ni rais wa TLS, ni chama cha wanasheria Tanganyika, ameandika katika ukurasa wake wa Facebook na kusapotiwa na baadhi ya wasomaji wake katika ukurasa huu. Nasi tumeona tukuletee katika mwendelezo huu. Mwabukusi anasema, acheni kutupa kijinga cha moto kwenye nyasi kavu. Toka awe kiongozi wa Chadema, nimekuwa karibu na kufuatilia Tundu Antipas Lissu Mughwai. Kimsingi ni mtu mwema na mzalendo wa taifa letu. Binafsi kitaaluma, hatuwezi ruhusu ujinga wowote dhidi ya wanataaluma na wazalendo wanaofanya kazi zao halali. Anasema yeyote atakayejaribu kufanya hivi atakuwa amevuka mstari wa ustaarabu na uvumilivu tuliouchora. Anasema, nimewahi kusingiziwa uhaini na kunishikilia kinyume cha sheria. Sitarajii ujinga ule kwamba unaweza kujirudia au kurudiwa na yeyote alafu akatarajia kuwa tutakuwa kimya. Hapana, hapana, hapana. This is too much. Yeyote anayefikiria kutenda ujinga huu aache mara moja. Huu ni ujumbe wa wakili Boniface Mwabukusi ambao ameuandika katika ukurasa wake huu wa Facebook na kuchagizwa na wasomaji wake ambao wanaanza kama ifuatavyo. Hasani Nyalile anasema ni muasi, msihangaike naye, anashikiliwa kwa sababu alisema lazima waingie kwenye uasi siku walipokuwa naongea na watiania wa Chadema. Akae huko huko mpaka uchaguzi uishe. Frederick Kinyaha anasema Lissu ni mzalendo, tena atakayepanga baya juu yake Mungu asimame na waangamize wote watakaojaribu kumfanyia ubaya wowote Lissu. Genesis anasema na andiko lililoandikwa ndilo hili, mene mene tekeli na peres. Tafsiri ya kila neno ndiyo hii. Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuumaliza. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanywa, wamepewa Wamedi na Waajemi. Joe Abigasti anasema CCM na vyombo vyake imefika mahala wamejimilikisha nchi na Watanzania tumekuwa kama watumwa sasa. Huyu New Katoto anasema Hamza hakuwa jambazi. Masolwa Lucas anasema nashauri kwamba ichukuliwe orodha ya watu ambao waliumia hapo jana ili jeshi la polisi lifunguliwe mashtaka kwa kuwaumiza watu wasio na hatia. Nasema hivyo kwa sababu mkutano huo ulikuwa halali kisheria na polisi waliulinda hadi mwisho. Kama mwenye makosa alikuwa ni Lissu, kwa nini wasingemkamata yeye peke yake wakaacha kutumia nguvu walioitumia? Polisi wanatakiwa kuja na ushahidi kwamba raia walioumia pale walileta fujo wakati wa kumkamata Lissu. Kama hawana ushahidi, polisi iwajibike kwa namna yoyote ile kulipa fidia kwa watu hawa. Charles Mganda anasema mwaka huu tutanyooka nao. We are ready to donate our blood not to the blood bank, but to the total liberation of our country. No reform, no re-election. CCM must go. Rafaeli Ngonde anasema hii haikubaliki. TLS kupitia kifungu cha 4 cha sheria ya TLS mfanye jambo mbali na kufuatilia kwa karibu Mheshimiwa Rais wa Baraza la Uongozi. Engineer Filipo Shao anasema hawasikii, wanaona hatuna cha kuwafanya. Baraka Sule anasema naombeni tu tuungane kufanya mambo, naona tumechoka sana na hizi mambo ya ovyo ovyo. Noti Mwatesi anasema shida watawala wa CCM hawataki kuambiwa ukweli. Kwiyeya Singu anasema la Lissu tumejifunza nini? Zipigwe kengele ngapi za tahadhari ili tuamke na kuanza kuchukua hatua madhubuti. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema nchi zetu hazitawaliwi na mafilosofa wa Plato. Watawala wetu ni wanasiasa wa kawaida ambao wanapenda sana kutawala. Hata kama hawana uwezo wa kutawala, wako tayari hata kuhonga, kutumia nguvu za dola ili wachaguliwe kuwa watawala, na wakishachaguliwa hawatoki bila kulazimishwa. Si busara kuwaachia hao wenyewe ndio wawe waamuzi wa lini waache kuwa watawala. Mwalimu Nyerere.
Watanzania wengi wamepokea kwa huzuni kubwa habari kuhusu tukio la kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiwa kwenye mkutano wa hadhara na wananchi. Ingawa hatujui kosa lililopelekea kukamatwa kwa kiongozi huyo, lakini nguvu iliyotumika kumkamata ni kama ile inayotumika kwa wahalifu na kwa mtu ambaye hamiliki hata jeshi la mgambo, ikatumika nguvu kama ile ya jambo la kushangaza sana. Nichukue fursa hii kuwapa pole wahanga wa tukio hilo. Nimemuona Lema na wenzake wanavyohangaika kumpambania mwenyekiti wao. Pole hii iwaendee pia wapenda haki na demokrasia kote nchini. Hata hivyo, tukio hilo ni kengele nyingine ya tahadhari tunayopigiwa wapenda haki, uhuru na demokrasia. Tunasubiri zipigwe kengele ngapi za tahadhari ili tuamke na kuanza kuchukua hatua madhubuti za kuepukana na hali hii. Kama hatukujifunza kwa yale aliyoyasema mzee Joseph Butiku pale alipowahoji vijana kuwa ni kwa nini vijana wanashindwa kulinda na kuitetea katiba inapovunjwa na viongozi au watawala. Lakini pia kwa hili tuko tukio la kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambalo haijulikani ni kosa gani lililopelekea kukamatwa kwake. Swali linabaki kuwa tumejifunza nini kutoka kwa mzee Butiku na tukio hili la kukamatwa kwa Tundu Lissu? Niwakumbushe na turudi kuisoma historia ya nchi ya Denmark. Kule Denmark, wananchi na taasisi mbalimbali za kisiasa, za dini na zile za umma walidai katiba na sheria zibadilishwe ili ufisadi na ukandamizaji wa utawala uishe. Lakini hakuna aliyewasikia zaidi ya kuendelea kuumizwa zaidi na hata kupoteza maisha. Ndipo wananchi wa kijiji kimoja wapo walipoamua kuanza kupambana na ufisadi, rushwa na uonevu wa watawala kwa kuuchukia ufisadi na mafisadi wote. Kijiji kile waliazimia kuwatenga watu wote walioonekana kuwa na mali zisizoelezeka. Watumishi na watawala wote waliokuwa wakiwanyanyasa na kuwaonea wananchi wakawatenga katika mambo yao ya kijamii na kiuchumi, na huo ukawa mwanzo wa utawala bora katika nchi hiyo. Mwanzo wa zoezi au mfumo huo mpya ulipokewa kwa kejeli na wenye nguvu waliozoea kuwaonea wasio na hatia, lakini baadaye ilianza kuwaumiza kisaikolojia na hata katika maisha ya kawaida ya kila siku. Anasema ikapelekea mafisadi hao bila kujali ni watawala au wafanyabiashara haramu waovu, iliwabidi wajisalimishe kwa wanazengo na kurejesha mali zote walizokwiba ili waishi kwa furaha na amani. Baada ya zoezi hilo kufanikiwa, mfumo huo ukawa umeenea nchi nzima na kuwa mfumo wa nchi nzima mpaka leo. Kupitia mfumo huo wa kuwatenga mafisadi na watawala wanaowaonea watu wasio na hatia, leo hii nchi ya Denmark ndiyo miongoni mwa nchi duniani ambayo wananchi wake wanaishi kwa furaha na amani, kwa sababu hakuna ufisadi, rushwa, uovu au uonevu tena. Hata sisi mfumo huu ulikuwepo wakati wa vijiji vya ujamaa na iliwezekana. Baadaye ulipuuzwa na wasiopenda haki kwa kuja na koti la haki za binadamu, kana kwamba mfumo huo uliondoa haki za binadamu. Shida iliyopo katika nchi hii ni kwamba sasa hakuna dhamira wala utashi wa kukomesha ufisadi, rushwa na uonevu unaofanywa na viongozi. Anasema watu waliopo kwenye taasisi za kisiasa, taasisi za kiraia na hata taasisi za dini wanafikiria maslahi yao binafsi na kiuongozi na kiuchumi. Anasema kama haitoshi kuwa na mfumo huu, zipo njia nyingine ikiwemo zile za kisayansi za kukabiliana na waonezi wanaokandamiza haki za watu wasio na hatia. Njia hizi hazihitaji kutumia nguvu kubwa wala muda wa kuwalazimisha waovu wasio na masikio wala macho. Anamalizia kwa kusema zipigwe kengele ngapi za tahadhari ili tuamke na kuanza kuchukua hatua madhubuti. Amesema yeye ni Kuiyeya Singu mwenye namba ya 0784977072. Ni maoni yake Bwana Kuiyeya Singu. Albert Kimaro anasema haikubaliki kabisa. Dorcas Mirisho anasema edit typing error ziko nyingi sana brother, inaumiza ila ni nzuri. Nadhani ni vizuri muda wa kuongea lugha moja ya Kiswahili ni sasa. Kiswahili lugha nzuri yenye nakshi za tashtiti na tanakali sauti, mvumo wa mubalagha sasa unasawili masikioni mwa rika zote. Naomi Anangisi Anasema hapana kabisa. Bwana Mungu asema jambo hili halitasimama wala halitakuwa. Isaya 7 mstari wa 7. Mpulo Malecha anasema halafu kuna Matanganyika mengine yasema twende kwenye uchaguzi bila marekebisho ya sheria na mifumo ya tume ya uchaguzi. Ili iweje? Na tukapate nini? Wakati watawala CCM wanatumia polisi na majeshi kuamlisha kutangazwa. Agustino Kinunda anasema kama wanaweza kunyanyasa watu wasio na hatia, wanashindwaje kuiba kura za raia? Nguvu hii wanayotumia kukamata watu wema, kwa nini haitumiki kukamata wale waliowataja CAG kuwa ni wezi wa mali za umma? Kwa nini nguvu hii haitumika kukamata watekaji? Kwa nini haitumiki kukamata wauzaji wa rasilimali za taifa? Ifike sehemu waone aibu. Uonevu huu haupaswi kuvumiliwa. Sidhani kama walikula kiapo cha kuwanyanyasa raia wema, bali kulinda raia na mali zao. Haya ni maoni ya baadhi ya wasomaji wa ukurasa huu wa Boniface Mwabukusi. Lakini huyu Lusajo Mwanyololosia anasema swali langu, wamemkamata kwa kosa gani? Haya mambo ya vurugu yanafanywa na polisi kwa shinikizo la CCM. Wasicheze na Watanzania wakifikiri sisi ni ng'ombe. Kama wanataka kuleta vurugu, watu wapo tayari bila wao kujua huu si wakati. Ameeleza mambo mengi huyu bwana Lusajo Mwanyolosia. Lakini Ambakise Mwakifyogo anasema tusubiri kifuatacho, utaambiwa Lissu ni muhaini au gaidi. Na ndiyo kesi ambayo uhaini ni moja ya shitaka ambalo wanatuhumiwa nalo. Kama mheshimiwa mmoja tu akabambikwa uhaini, hata Lissu atabambikwa, ataambiwa hivyo. Alikuwa anaandaa uhaini nchi Kenya. Ndio mawazo yetu tusiotakia amani, demokrasia. Jamani, chonde chonde, hebu tusitafute vita bila sababu. Hata shetani atasema kuwa haya sikuwatuma. Tunajua Lissu na huu wenyekiti wengi hawakupenda, ndio maana kundi lililomuunga mkono sasa Mbowe sasa linafanya sherehe kukamatwa kwake, na inawezekana wakapeleka uongo kwenye vyombo vya dola. Chonde chonde, umri nilionao sitaki kabisa viashiria vibaya ndani ya Tanganyika. Kaeni mzungumze, kwa sababu mwisho wa yote tutarudi mezani kuzungumza. Niwaombe maaskofu, mashehe, wachungaji wenye hekima, wanaharakati, taasisi za amani, marais wastaafu, maaskofu wastaafu, taasisi za kiraia huru, kaeni kabla ya yote. Eri Mwakyusa anasema tunapitia magumu kuliko ninyi pamoja na elimu zetu. Mifumo haiko fanis is a matter of less concerned governance. Elizabeth Blessing anasema CCM tumechoka kabisa, tokeni madarakani, hii nchi haina wasomi. Baba alikuwa kiongozi, watoto viongozi. Tumewachoka watu, mnatawala miaka mpaka mnakuwa wazee, hamuoni aibu nyie? Toka bora hata alivyokuwa Magufuli, maendeleo viyaona. Pastor Steven Ibrahim anasema nilichobaini ni kwamba wananchi tunatakiwa kuwa nyuma ya TLS na Royal Political Man ili kupush dhamira yetu kwamba hatuhitaji hicho wanachokifanya na haturidhiki kupelekeshwa kwenye taifa letu. Mbona South Korea imemuondoa madarakani rais na kumfungulia mashtaka kwa kushindwa kuwalinda raia wake, na jambo hili lilisimamiwa na majaji, lakini kwa hapa inahitajika nguvu ya umma, yaani wananchi wenyewe. G San Urasa anasema mkuu wa Boniface Anyisire Mwabukusi, umeandika kwa hasira sana, sipati picha ulivyokuwa unaandika hadi spelling zimegoma. Michael Frank anasema ushauri kwa jeshi la polisi Tanzania, msipende kunyanyasa watu sana wapinzani na msipende kutumia madaraka ya kipolisi kwa matumizi ya nguvu. Tambueni ipo siku upinzani utachukua nchi. Kopi sio Mungu na tambeni hakuna maelfu yasiyo na ncha ama ukomo. Lissu 2025 atakuwa rais. Mtaficha wapi sura zenu? Na Lissu tambueni alipigwa risasi zaidi ya 20 hajafa. Naomi Magesa anasema Baba Askofu Kalikawe Lwakalinde Bagonza anena haya. The silence ni ustahimilivu. Kwenye 4R za rais wetu, R moja inahusu ustahimilivu, yaani kwa Kijaluo resilience. Kwa sasa marubani wetu wa nchi ni Ni wasii zimeni ara zote, bakizeni resilience, ustahimilivu. Naelewa msalani hatuendi na njaa bado inauma. Naelewa ngedere wapo wanaocheka msitu ukiteketea, na hivi punde giza litaingia, hawatapata mahali pa kulala. Bila ustahimilivu tutakosea kama bado hatujakosea. Moja, yule pale kasingizia kuna Ebola na Mpox, akavumiliwa kwa sababu magonjwa hayo hayapo. Aliamka vibaya siku hiyo au alisahau kumeza dawa. Pili, huyu kakurupuka, tutakinukisha na mashindano ya kujaza fomu hayatafanyika. Mvumilie naye mlivyomvumilia yule, kwani mashindano ya kujaza fomu yameshakwama? Au mnahukumu nia? Wahukumuni wote basi. Tatu, nimewasikia watu wanalaani wanaharakati, wanaotumia wanaharakati kulaani wanaharakati. Tukikosa ustahimilivu tutakosea. Kwa nini? A. Huyu kadai reforms za kuondoa polisi katika shughuli za kisiasa. Polisi wamemkamata katika shughuli za kisiasa. Je, kakosea? Polisi hawajampa pointi 3 za bure? B. Anasema bila reform hakuna uchaguzi. Wenzake G55 wanasema twende kwenye uchaguzi. Kama polisi wameingilia kampeni, wataacha kuingilia uchaguzi? C. Wanaijumaa walimaliza mfungo wao juzi. Wavaa majoho wakaonywa waache kiherehere, watulie wale sadaka zao kimya kimya. Wana Jumapili watafungua mfungo wiki ijayo. Hawa wavaa majoho wataacha kuwashwawashwa. Polisi wanayo magunzi ya kutosha kuwa kuna wanapowashwa kufurahia gaidi aliyeuawa na polisi akafufuka siku ya tatu. 4. Tuache kuchezea neno uhaini. Maneno yanaumba, tusilizoee maana halizoeleki. Tafsiri zake zinatisha. A. Kupindua serikali ni uhaini, lakini tuna wahaini wengine wanaoongoza serikali Afrika na wanalaani uhaini. B. Kuiba kura ni uhaini kwa sababu unapindua madaraka ya wananchi. Tunazo serikali nyingi barani la Afrika zilizoiba kura na zinalaani wizi wa kura. C. Kukalia kimya wizi wa kura, kuwezesha wizi wa kura, kukubali matokeo ya wizi wa kura ni uhaini. Uwi, hata mimi ni mhaini, maana nami nimo humo. Jamani, huu msimu na mwaka wa siasa tuvumiliane. Linaloshindikana rudi mezani. Kupigana mabomu ya kodi zetu, wakati leo nimeenda hospitali nikakosa bandage ya kufunga kidonda nilichopata jana nikikimbia mabomu, sio sawa. Bwana akawajibu akasema, hawa wakinyamaza mawe yatapiga kelele, sio mabomu. Luka 19 mstari wa 40. Haya ni baadhi ya maoni ya wasomaji wa Boniface Mwabukusi katika ukurasa wake. Nami nimekuona nikuletee kwa uchache, ingawa yako mengi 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 zaidi, akiwemo huyu bwana Simon Manyonyi. Maoni haya ya Boniface Mwabukusi katika ukurasa wake wa Facebook yaliandikwa na kutolewa kabla Tundu Lissu hajafikishwa mahakamani. Hivyo isije katafsiriwa kwamba ni mjadala ambao unaendelea wakati kesi iko mahakamani, ingawa wengine bado wanaendelea kuandika kwa sababu ni chapisho ambalo linaendelea kupokea pia maoni. Nimeona niliweke sawa hilo kwamba haya ni maoni ya Boniface Mwabukusi na maoni ya baadhi ya Watanzania wakieleza kuhusiana na bwana Tundu Lissu kukamatwa kwake na nini wanachokitazama, na yaliandikwa kabla Tundu Lissu hajafikishwa mahakamani. Karibu sana.